Yangu ya mkoa wa Kigoma nimefurahia, nimefika hapa nimepokea na viongozi wa vyombo huko katika mkoa wa Kigoma, na kuna baadhi ya mambo nimejaribu kuwashauri na kuwasisitiza wayafanye. Moja ni ushirikiano. Ushirikiano wa vyombo hivi. Nimetoa mathalani kwa mfano jeshi la polisi linaweza likashirikiana na kitengo chetu pia cha Wizara ya Mambo ya Ndani cha kushirikiana masuala ya huduma kwa jamii. Yaani wale ambao watu wana makosa ya kawaida haya wakishirikiana jeshi la polisi na idara husika, wanaweza hakimu akatoa kifungo cha nje au kifungo cha kutumikia kutumia jamii, kwa maana lengo la kupunguza idadi ya watu wako katika magereza hasa mahabusu. Lakini lingine nimewasisitiza kwamba kuna kitu kinaitwa compounding of offense, yani ni utozwaji wa faini za papo kwa papo kwa makosa madogo madogo. Mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria ya RPC, OCD anaweza akakaimisha kwa watu wake kufanya jambo hilo, kama ambavyo inafanya kwenye traffic akiwa barabarani. Ni mamlaka ya RPC na OCD wamekasimisha kwa wale watu. Kwa hiyo nikasema tulifanya hilo, tuondoe notion za kusema oh, nitaonekana napendelea. Hakuna, unaweza kupendelea. Lakini lingine nikasisitiza kwamba NIDA sasa. Nimesikia hapa kwamba kuna swala la watu wakitaka taarifa za kutoka kwenye uhamiaji ili wapate vitambulisho. Kwa hiyo changamoto kubwa sana kupata uthibitisho na ithibati kutoka NIDA. Kwa hiyo nimemwambia mkurugenzi wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa, hebu asambaze kitu kinaitwa NIA, National Identification Number, kwenye mikoa yote hii kwenye idara za uhamiaji, ili kumrahisishia mwananchi akifika pale, badala ya kwenda kuchukua kule barua, basi akakata jina lake wakaloji mle, kama hivyo anaambia bwana jina lako alipo. Na utaratibu ni kwamba lazima sasa huyu upekuzi ufanyike mpaka mtu aweze kupewa hiyo NIN. Kwa hiyo nimemwambia jambo. Lakini lingine nimewasikiza watumishi, mengi ni masuala ya maslahi yao. Nimewambia kwa mfano swala la vyeo serikali isitisha kwa sababu kulikuwa na mchakato wa kufanya uhakiki wa watumishi na kuondoa watumishi ambao ni watumishi hewa. Almost nadhani mataifa ya watumishi zaidi ya 30,000 wameondoka utumishi wa umma ambao wanatumia fedha ambazo sio sahihi. Lakini lingine nikawaambia kigezo cha miaka 3 kwenye nafasi yako ya ofisi sio kigezo pekee cha kupanda cheo. Lazima kuna taratibu zingine, ufanisi wako katika eneo la kazi, uadilifu wako, uzoefu wako, lakini na utendaji wako kazi mzuri. Lakini pili uwepo wa ikama na fedha za kuweza kupandisha mtu cheo pale. Kama hakuna inakuwa ni changamoto nyingine, inakuwa ni shida. Lakini kuna mengine ambayo nimeyapokea na kwenda kuyafanyia kazi ambayo ni malalamiko ya masuala ya mishahara na kutokulipiwa mishahara. Watu wametokea mwaka 2013 wasema hawakupewa mishahara ya miezi kadhaa, tunalifanyia kazi na nadhani tunafanya kazi katika ufanisi wa kiwango na hali ya juu sana. Otherwise pia nimetoa shukurani kwa maana kwa makamanda wote wa vikosi vya ndani huko mkoa wa Kigoma. Huu mkoa huu nimewaambia una mpaka ambao tofauti na mipaka mikoa mingine. Ni mipaka ambayo inapakana na nchi ambazo by then zilikuwa zikutulia na baadhi hazijatulia, na ina historia yake nadhani mnaifahamu. Kwa utulivu na amani ya nchi hii ni ushirikiano wa RPC, RIO, RFO, RRPO kwa maana kwa pamoja. Kwa hiyo nikasema waimarishe huo ushirikiano ambao wanao waendelea nao hivi sasa. Tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais alishazungumza. Kwa hiyo tunaangalia masuala ya kisheria. Tuko kwenye masuala ya kisheria kuangalia namna gani wanaweza kufanya kazi. Lakini pia ninavyosema hata mahabusu nataka tuangalie. Je, hawawezi kufanya kazi kweli? Tunaipitia sheria hiyo. Yaani ukichukua takwimu za nchi nzima, mahabusu ni wengi kuliko wafungwa. Kwa hiyo wafungwa wachache wanafanya kazi, mahabusu wengi wafanye kazi. Tunaliangalia. Ndio maana basi tupunguze namba ya mahabusu kule kwa kufanya haya ambayo nimeyafanya. Kwa nimeelekeza kwa mfano kama idara ya jeshi la polisi ilishirikiana na probation, lakini pia jeshi la magereza lishirikiana na probation ili kuondoa namba pale, lakini watumie compounding offense ile kupiga pia, yani faini kwa mfano, hiyo ni masuala ambayo nalipa faini. Kama faini ya kosa hili ni shilingi 200,000, RPC anaweza kutoza faini ya namna ile ya shilingi 100,000. Ni nusu ya ile kitu. Kwa hiyo tunaiangalia maelekezo ya rais alisema wanakaaje? Wanatulia tu kweli, hata wewe unaweza kukubali. Vitabu vyenyewe vimesema asiyetwanga na asile bwana.